Na miongoni mwa kumdhulumu yule mwanamke, adamu ladli baina zawjati, ni kuto kufanya usawa na uadilifu kwa wale wanawake tuliowaoa. Liman kana lahu aktharu min zawjati, hii ni kwa nani? Ni kwa yule ambaye atakuwa na mke zaidi ya mmoja. Unapokosa kufanya usawa na uadilifu kwa hao wake zako, tambua ni sehemu ya dhulma unaifanya. Kad yamilu zawju ila wahidatin minhunna, inakwenda wakati mwingine mwanamume kulemea upande wa mke mmoja kutokamana na wale wake wengi aliyokuwa nao. Wayadharu al-ukhra muhmalatan, anawaacha wale wake wengine ni kama mfano waliopuuzwa, waliotengwa, hawana maana. Yeye katika wake wake wanne au watatu au wawili, wake ni mmoja tu, hao wengine amefanya nini? Amewaweka pembeni. Shekhe, huu ni mtihani ambao tunaufanya. Au yankusu fi nafaqatiha ala ma yu'ti zawjatahu al-ukhra, au inafikia mahala katika yale matumizi anayoyatoa anampunguzia huyu mwanamke kwa sababu ya kumpa yule mwanamke mwingine. Yani mwanamke huyu anakula vinono, anachohitaji anapewa, lakini huyu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Akiulizwa hasa hasa inakuwa ni mke mkubwa kwa sababu wake wengi huwa wana fikra na mawazo. Yule ambaye anayeolewa ndiyo gari iko barabarani, ikiingia nyumbani inachukua haki zote, na yule ambaye ni mkubwa huwa tayari yeye ashatumika kwa wakati wake aliyotumika, kwa hiyo mambo yake yale ya raharaha yasahau. Sasa haya ni makosa ambayo wanaume tunayafanya. Sasa inafikia mahala yule mke mkubwa anaachwa kama alivyo, yani kama mfano wa kitu ambacho hakina thamani, habari zote zinaenda kwa mke mdogo. Yawezekana wakati mwingine mpaka yuko kwa mke mkubwa, shekhe, amelala kashavuta shuka au brangeti, simu yaingia kutoka kwa mke mdogo, salamu alaikum mume wangu. Alaikum salam. Wallahi kichwa cha niuma mimi leo, sidhani kama nitalala peke yangu. Siku si yake shekhe. Na yule mwanamume alipokuwa bwege na mjinga, mapenzi yamemtawala, anainuka pale pale, shekhe, mke wangu inshallah tutaonana kesho. Kwenda wapi? Yule mke mdogo amenipigia simu, ajisikii vizuri bwana, tutaonana. Haombi ruhusa aaga, wakati ile ni haki ya yule mke, ile siku ni ya kule, anatakiwa aombe ruhusa, akae na mke wake, amwambie mke wangu we, nimepigiwa simu kutoka kwa mke mdogo, hali yake si nzuri, naomba uniruhusu angalau nikamuone. Akiwa sawa inshallah nitarudi, au kama hukuniona inshallah basi utaniona kesho, na hii siku pia itakuwa ni sehemu nitakuja kuilipa. Simeelewana vizuri shehe? Lakini wewe kwa sababu arrijalu qawwamuna ala nisa, kama watu wanavyoitumia, chuma kinasimama kinavaa magwanda na nguo zake, huyo inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Haya ni makosa ambayo tunayoyafanya. Wa man yafalu dhalik, na mwenye kuyafanya hayo, yadkhulu fi qauli nabii sallallahu alayhi wasallam, anaingia kwenye kauli ya Mtume, rehma na amani zimshukie yeye, idha kanat inda arrajuli imra'atani, pindi anapokuwa mwanamume yuko na wake wawili, falam ya'dil bainahuma, na asifanye usawa na uadilifu baina ya hao wake wawili, jaa yauma alqiyamati, atakuja siku ya Kiyama, washiquhu saqitun, na ubavu wake mmoja huu umezama. Wa fi riwayatin washiquhu mailun, ubavu wake huu umefanya nini? Umezama. Kama leo vijana wakitembelea ubavu wanaona ni fashion, si ndio? Kijana wamuona anatembea alafu ubavu mmoja uko chini anadunda kama spring ya gari, kumbe ni ujinga mtupu. Mwanamume ambaye hafanyi usawa na uadilifu, siku ya Kiyama anakuja ubavu wake mmoja umeenda chini. Kila anayemuona anajua kwamba yule alikuwa na wake wengi, lakini alikuwa hafanyi usawa na uadilifu baina ya wake hao. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea At-Tirmidhi kwa nambari 1141. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 761. Ilam akhi al-mu'min, jua ndugu yangu Muislam, jua ndugu yangu mu'min, anna Allah lamma abaha at-ta'adduda.
Fi zawaj, kwamba Mwenyezi Mungu alipoweka ruhusa ya kuoa wake wengi, ishtarata fihi, ameweka sharti ndani ya wake hao al-adla baina zawjat, kuwe na uadilifu baina ya hao wake. Sharti la wewe kukuwezesha kuingia kwenye ndoa ya mke zaidi ya mmoja, uwe unaweza kufanya usawa na uadilifu. Usawa huu na uadilifu ya jamaa ni katika sehemu ya mavazi na katika sehemu ya chakula na katika sehemu ya pale mahala anapoishi. Lakini uadilifu mwingine unatushinda na Allah ametutetea sisi wanaume. Uadilifu huo ni wa mapenzi. Hauna uwezo wa kuwapenda wake wote sawa, yaani mke wa kwanza mpaka wanne, ama kama una wawili, wa kwanza na wa pili, eti uwapende mapenzi sawa sawa, hilo halitowezekana na halitowezekana. Kwa sababu gani? Halipo katika uwezo wako, lipo katika uwezo wa Allah jalla fi'ala. Rudi kwa watoto wako nyumbani, una watoto wawili, watatu, wanne mpaka watano. Katika wale watoto kuna mmoja utampenda zaidi kuliko wengine. Hayo ni mapenzi shekhe. Allah ndo aliyoyaumba hayo mapenzi shekhe. Lakini tu hautakiwi unapompenda mke mmoja kuliko mke mwingine, basi ukamuonyesha yule unayempenda zaidi kwamba wewe wampenda, kila kitu wamfanyia. Yule ambaye humpendi, mapenzi yamepungua kidogo, ukamuonyesha ya kwamba mimi sikupendi. Hii ni dhulma unafanya sasa. Fa in lam yakun inda ar-rajuli al-qudratu ala al-adli, ikiwa mwanamume hana nguvu na uwezo wa kufanya huo uadilifu, fayaktafi bizaujatin wahida, anatakiwa atosheke na mwanamke huyo. Kwa hiyo hii inamaanisha kila mwanamke mwenye nani, kila mwanamume mwenye mke mmoja huwa hawezi kufanya uadilifu, si ndio? Kila mwanamume mwenye mke mmoja hawezi kufanya uadilifu. Ah, sijamaanisha hivyo ya jamaa. Hapa tunamzungumzia mwanamume mwenye wake wengi, kama hawezi kufanya usawa na uadilifu, basi yamtosha mwanamke huyo mmoja. Hata la yadhlima ahada zawjatihi, mpaka isifikie mahala akadhulumu mke mwingine. Qala jalla wa ala fi kitabi, Allah amesema kwenye kitabu chake, fankihu ma taba lakum minan nisai mathna wa thulatha wa rubaa. Na hii ndiyo aya wanawake hawataki kuisikia. Mwenyezi Mungu anasema oeni kutokamana na wale wanawake wale muliowapenda, kuanzia wanawake wawili, watatu mpaka wanne. Hisabu imeanza na wake hawa wawili. Una uwezo kwa siku kama waoa, piga wawili kwa pamoja shekhe. Una uwezo piga watatu kwa pamoja shekhe. Una uwezo piga wanne kwa pamoja shekhe. Ndivyo hisabu ilivyokuja. Kisha Allah akasema fa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan, ikiwa mtahofia hamwezi kufanya uadilifu na usawa, basi mwanamke huyo mmoja anafanya nini? Anakutosha. Ndio maana nikasema yawezekana we mwenye mke mmoja uadilifu umekushinda, ndio maana ukaamua kubaki na hicho kimoja. Na afadhali huyo shekhe, kuna wengine hawana kabisa. Mtu anakula shekhe, anashiba, anapiga mazagazaga, anashiba, anapiga majuisi na mafruti shekhe, anatengeneza shahawa. Sasa wamuuliza hizo shahawa wazipeleka wapi? Kama si mzinifu huyo mwanamume, tusiambiane kama kuna uchamungu hapo. Kama si mzinifu huyo mwanamume huyo, anapanda mnazi na mkono mmoja. Wale wenye akili wamenielewa shekhe. Kaangalia Suratu Nisa aya nambari 3.